Halo ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu tujikumbushe tuone mbegu zilizokuwa na umri wa miezi 3 kwenye kitalu tukazitoa tukaja kuzipanda tarehe 17 Julai 2024 mwezi wa saba. Kwa hiyo leo hii huu ni mwezi wa tisa, maanake tumekuwa na miezi 2 na wiki 2 toka tulipozipanda. Tuone maendeleo yake ziko vipi na kitu gani kinatakiwa kifanyike. Kawaida duniani leo hii kuna watu wanaishi mjini, lakini mashamba yako huko huko mbali na sehemu wanazoishi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na nafasi au utenge muda wako wa kufuatilia kwamba ni namna gani na maendeleo ya mazao yako yanaendelea, ili uweze kufanya mabadiliko kwa namna moja au nyingine, na kama kuna shida yoyote basi utatambua wakati unafanya kutembelea eneo hilo. Mwonekano wa video ya tarehe 18 kama sikosei, 19 ilionyesha kwamba mbegu zimepandwa na bado hazijaanza kuonyesha mabadiliko na zilikuwa hazijachipua, lakini leo hii tutaziona kwamba zimechipua na tuweze kutambua kwamba ni kitu gani kifanyike na kitu gani kisifanyike na kitu gani kimefanyika kimakosa. Kwa hiyo kwa leo tutapitia hivyo. Niwakumbushe tu ndugu watazamaji ambao mnafuatilia chaneli yetu ya Kilimo cha Dragon, msisahau kusubscribe. Kama una swali unapita hapo kwenye comment, utaulizwa, utajibiwa, lakini pia unaweza ukatupigia moja kwa moja kupitia kwenye namba ya simu ya 0713191213. Sisi tunapatikana Arusha, mji wa Kisongo. Kutoka Arusha mjini nauli ni shilingi 700 kwa daladala, lakini ni muda wa kama dakika 45 kwa gari binafsi. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inafikika, iko vizuri. Karibuni sana. Tukianza kuangalia eneo letu ambalo tulikuwa tumepanda dragon ni kama hivi linavyoonekana. Kama hivi linavyoonekana. Na hapa tulipanda miche 54 kwenye kila nguzo kuna miche minne, lakini kutoka kwenye nguzo mpaka kwenye nguzo kunakuwa na miche ambayo iko miwili miwili, lakini imewekwa kwenye hiyo mianzi imechomekwa hapa. Na hapa niliposimama mtazamaji, kulia upande huu hapa unaoonekana huu, hizi ni dragon nyeupe na hizi huku ni dragon nyekundu. Kwa hiyo pia tutaweza kuona ni zipi ambazo ziko spidi na zipi ambazo zinaenda vizuri, na tutaona kama kuna utofauti mkubwa wowote kwa sababu mbegu ziliandaliwa pamoja na zote zilikomaa na zilipandwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, tuanze kupita matawi moja baada ya nyingine. Ukitizama hapa mbele yako, hii ni dragon nyekundu. Hii ni dragon nyekundu, ukiangalia hapa inachipua na hapa inachipua. Lakini pia hapa chini imechipua, ila matawi ya hapa chini yamekuwa na afya sana kuliko yaliyotoka juu. Kwa hiyo maana yake chakula kinavyotoka ardhini, haya matawi yanaanza kula kabla hayajafika huku juu. Sasa kwa kuwa mkulima wewe unahitaji matawi haya yaende juu, unahitaji ili dragon lipande juu, likishafika juu huko ndo utaanza kulitrain namna gani liende. Kwa hiyo huna sababu ya kuacha matawi haya. Ukiacha matawi haya, maana yake huku juu chakula kitakuwa kifiki cha kutosha, na mwisho wa siku dragon halitakuwa. Kwa hiyo haya matawi yanatakiwa yaondolewe, na yanaondolewa, unaweza ukaondoa mapema kabla hayajaanza yakiwa yameanza kutoka, au unaweza ukaondoa yakiwa yanaonekana kama hivi. Lakini pia ukiangalia mche unaofuata unaona kama una miche tawi moja limetoa matawi matatu, moja, mbili, tatu, lakini hili lingine limetoa tawi moja. Kwa hiyo hili lililotoa matawi matatu inabidi uondoe matawi mawili ubakize tawi moja kwa ajili ya kuliwezesha kufikisha juu, na kule juu unaweza kutrain kwa namna unavyotaka. Lakini pia tunaona kwamba kulikuwa na dragon ambazo tuliziacha zilikuwa kutoka kwenye kitalu zilikuwa zimetoa shootings, zilikuwa zimetoka tatu, zimetoka mbili. Kwa hiyo tukawa tumeziacha mbili, lakini tunaziona zinakwenda vizuri. Hii hapa imeshatoa hicho kitawi kinatoka, lakini pia hii imeanza kutoa shootings hapo kama tunavyoona. Lakini hii imetoa shooting, lakini shooting yake inaonekana kama hichi kitawi kama kimekatwa katwa huku mbele. Maana yake kuna madhara ilipata, aidha ilijeruhiwa au Kuna kitu kilitokea kikala, na mara nyingi huwa ni filifili wadogo. Kwa hiyo hata wakila bado litaendelea kukua kwa sababu zao hili ni vumilivu. Kwa hiyo hata wakikata ncha hii basi itakomaa hapa ilipo na itaendelea kukua. Lakini pia ukiangalia haya matawi madogo yanayotoka, kuna mengine yametoka ni makubwa sana. Matawi haya ni makubwa sana na yana shape ambayo haieleweki. Tumezoea kwamba dragon inapotoka shape inakuwa ni shape ya matawi matatu. Inakuwa na engo tatu. Tawi linakuwa na engo tatu, likizidi zinakuwa nne. Lakini ukiangalia tawi kama hili unaona engo yake haieleweki. Haieleweki kwamba engo ikoje, lakini baadaye likija kukua linakuja kuwa na engo tatu ama nne. Hii huwa inatokea mara nyingi, inatokea kwanza, kinachosababisha hivi ni kwamba maandalizi ya mbegu. Mbegu iliyopandwa ilikuwa imekomaa mpaka inapelekea kwamba hizi shootings au matawi yanayotoka kwenye hiyo mbegu yanakuwa na nguvu kiasi hicho. Lakini pia kwa sababu mbegu ilikomaa, inawezekana ilikuwa inakaribia kutoa matunda, kwa hivyo ikaaboti kutoa matunda kabla haijatoa. Kwa maana yake ndani ya mche ndo ukatoka mche. Kwa maana yake genetically kuna jinsi ambazo zilikosekana kwa ajili ya kuunda tunda, na mwisho wa siku ikaja kutokea tawi. Hivyo sasa inapelekea kwamba tawi hilo linakuwa na nguvu kama tunavyoliona hivi, na matawi haya utayaona ni mengi endapo mbegu itakuwa imekomaa. Kwa mfano pia lingine hili hapa, lakini pia lingine hili hapa. Hili hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, nadhani inaonekana vizuri. Hili hapa, hili. Lakini pia kuna ambalo limetoka hapa kwenye mbegu, lilishatoka mwanzo. Hili hapa shape yake ilikuwa mbaya, lakini kabla linavyoenda likaja kutoa shape hizo tatu, likatoa engo tatu ambazo tumezizoea kwa dragon fruits. Kwa hiyo kwa namna hivi vile vile hakuna utofauti. Matawi yaliyotoka chini haya utatakiwa kuyaondoa ili kuwezesha hili tawi ambalo linakwenda juu liende vizuri na likue kwa spidi inayotakiwa. Kwa hiyo kama matawi yako zaidi ya mawili na wewe unahitaji labda yabaki mawili, basi utatoa yale ambayo hayana afya nzuri. Yale yenye afya nzuri ndo utachagua kuyabakiza. Kwa hiyo mkitizama mbegu zetu kwa sasa zinaonekana hivi kwenye kitalu. Huu ndio muonekano wake, na kwa hayo machache ambayo tumejifunza, tumeona kwamba kwa nini mbegu ya dragon inatoa matawi yenye nguvu na yenye afya. Cha kwanza tumesema ni maandalizi ya mbegu. Mbegu ilikuwa imekomaa, maana yake ilikuwa inaelekea kutoa matunda, hivyo ikaboti ikatoa matawi. Ndivyo matawi yake yanakuwa na design hiyo, na yanakuwa yana nguvu sana na pia yanakuwa na afya sana. Hata ukiyatizama yanaleta moyo na yanashawishi mkulima, unafurahi kiukweli. Hizo zilikuwa ni mbegu nyekundu, tumeziona. Ukuaji wake haujazidi sentimita 15. Kwa hiyo ukuaji wa matawi yake huko within 15 sentimita. Kwa hiyo ukitizama kama hili hapa, unaona hii ni within 15 sentimita. Kwa miezi miwili limepanda kwa sentimita 15. Tuchukulie labda 10, tuchukulie sentimita 10 hizi. Ni zaidi 15. Ni zaidi. Kwa hiyo limepanda kwa sentimita 15 ndani ya miezi miwili na wiki mbili. Lakini kumbuka wakati huo limetolewa kwenye kitalu na kuja kupandwa moja kwa moja. Kwa hiyo halikukaa wala kuchukua muda wote kwamba linasubiri kupandwa au inafanya nini. Ilitolewa moja kwa moja kwenye kitalu na kuja kupandwa moja kwa moja. Lakini kumbuka wakati huo ninatoa matawi hayo, hii tawi hili la sentimita 15 kwenye ncha ambayo inapanda juu. Kumbuka kwamba chini lina matawi ya kutosha. Kwa hivyo linaweza ikawa linagawa chakula kingi. Maana yake atakapotolewa haya matawi, unaweza ukakuta kwa muda wa miezi miwili na wiki mbili ukapata zaidi ya sentimita 30 likawa imeongezeka. Basi tuhamie kwenye mbegu nyeupe, tuone nyeupe na zenyewe zinafanyeje. Hizi ni nyekundu ambazo zipo kwenye nguzo na zenyewe zimekuwa zaidi ya sentimita 15. Tunaiona hii hapa na yenyewe imekuwa vizuri zaidi ya sentimita 15, lakini bado chini zina nini? Zina matawi, bado zinaonyesha matawi chini, lakini pia na zingine zimetoa matawi zaidi ya moja.
Kwa hiyo utatakiwa kutoa moja kwa vile mkulima utakavyoona inafaa. Unaweza ukaacha haya mawili, lakini ni kwa yakiwa madogo ni vizuri ukaacha tawi moja, ila yakifika juu unaweza ukaona namna ya kufanya. Kwa mbegu nyeupe zinaanzia kwenye hii nguzo hapa, na zenyewe vile vile zimekuwa zaidi ya hiyo sentimita 15. Ukitizama hii shootings ilikuwa ni ndogo, lakini sasa na yenyewe imetoa shootings nyingine. Lakini kuna shooting mpya ambayo imetoka huku ni kubwa, ni zaidi ya sentimita 20. Lakini kuna nyingine hapa ilipata majeraha kidogo ikavunjwa, lakini bado itakuja kutoa shootings. Ukiona hapa imevimba, kila palipo na ncha ya mwiba imevimba, maanake inajiandaa kutoa, kwa sababu huku hakuendelei kukua, kumevunjwa. Maana yake baada ya huo mvunjiko au jeraha hili limepona, chakula chote kinakuja kwenye ncha za miiba, baadaye itakuja kutoa matawi. Kishatoa matawi, unachagua lipi libaki, lipi uliondoe. Lakini pia tuone mbegu zingine ambazo ni nyeupe. Ukizitizama hapa zimekuwa kwa kasi sana zaidi, na pengine zinataka hata kwenda zaidi ya zile nyekundu, ijapokuwa zenyewe hazina matawi mengi chini. Ni chache sana ambazo zimetoa matawi mengi chini. Unaona kama hii inaendelea kulikuza tu tawi lake ili moja linakwenda juu, lakini huku chini haina ncha yoyote ambayo imetoa majani mengine. Kwa hiyo tofauti na zile nyekundu ambazo nyekundu ukizitizama utaona zina shootings nyingi sana. Zimetoa matawi mengi sana tofauti na lile tawi kuu ambalo lilitoka nalo kwenye kitalu. Nadhani tunaziona hapo vizuri, zinaonekana vizuri hizo hapo, hizo hayo matawi yameonekana vizuri. Naam. Sasa ukitizama nyeupe, matawi yake yametoka ya nguvu sana. Matawi yake hata yaliyotoka chini yanatoka kwa nguvu sana, yanakuwa na afya sana, hata kama kimbegu kilikuwa chembamba labda kidhaifu, kikitizama ukifananisha mbegu hii na hii hapa, unaona hii ina udhaifu ukifananisha na hii, lakini matawi yaliyotoka kwenye hii na yaliyotoka kwenye hii dhaifu unakuta yanafanana. Sababu ni kwamba chini pana chakula cha kutosha, pana samadi ya kutosha, manake kinapata chakula cha kutosha. Kwa hiyo kama inapata chakula cha kutosha, itatoa matawi ambayo yako imara na yako vizuri. Pia tunaona tawi hili na lenyewe limekwenda vizuri. Kwa hiyo lakini pia tunaona hili hapa na lenyewe imetoa tawi vizuri na limejibana vizuri kwenye mwanzi. Lakini hapa chini tunaona imetoa tawi jingine ambalo lina afya kubwa kuliko hili la hapa chini. Maana yake lenyewe linawahi kupata chakula kabla ya hii ya juu, kwa sababu chakula kinatokea chini, kwa hiyo inawahi kupata chakula kabla ya hii ya juu. Lakini pia kuna vimbegu vingine nilivipanda hapa ambavyo nilivichukua ambavyo ni vidhaifu, kwa maana ya kuangalia na kutambua kwamba ni changamoto gani linaweza kutokea endapo umepanda dragon ambayo ni dhaifu, lakini naiona na yenyewe imeshuti vizuri, inakwenda vizuri, haina shida yoyote. Lakini pia ukishatembelea shamba kama hivi, ndugu mkulima, utatakiwa pia uangalie ardhi. Utatafuta kitu ambacho kitakuwezesha kuchimba ardhi. Utaangalia ardhi ambayo ina hali gani. Ina hali gani, whether umemwagilia siku hiyo au hujamwagilia siku hiyo, lakini utatakiwa kuangalia ardhi. Kwa hiyo utatafuta kitu ambacho kitakuwezesha kuchimbua kidogo. Utakuwa unashusha mkono wako unaangalia ardhi chini ikoje. Je, samadi bado ipo? Kwa hiyo ukiangalia kama hivi, ukichukua kama hivi samadi ukitengeneza hivi, unajua hii ngumi imejitengeneza. Hata nikitikisa hivi inachukua muda kubongonyoka. Maana yake unyevu bado upo chini na upo wa kutosha, kwa mimea inaweza ikasustain vizuri, pengine kakaa hata siku kadhaa kama umepata dharura ya maji kwenye bustanini yako. Unaona? Kwa hiyo utatengeneza ngumi hivi, utaangalia. Na kama hii ngumi ukibongonyoa hivi haiharibiki. Ukifanya hivi haiharibiki. Au ukiwa unatikisa inaharibika kwa haraka. Umeitengeneza hii ngumi, umeukandamiza hivi udongo hardening, alafu ukifanya hivi Hauharibiki, hata ukirusha chini hauharibiki, unarudi vile vile. Basi ujue maji ni ya kutosha, lakini samadi imepungua. Kawaida ardhi yenye samadi hata kama ina maji, udongo wake unakuwa na texture nzuri, unapoishika mkononi inakuwa sio ya matope yale kama clay soil, haiwi kama ule udongo mfinyanzi, inakuwa kama udongo tifutifu, lakini pia inakuwa na rangi fulani ambayo inakuwa na weusi fulani, unajua hivi. Lakini pia unaweza ukaona vimizizi vidogo vidogo vya dragon hivi hivi. Kwa hiyo unajua kabisa kwamba kumbe dragon zangu zina nafasi nzuri ya kupenya hapo chini bila shida yoyote. Kwa hiyo utajua kwamba aha, ardhi yangu bado ina samadi ya kutosha na mbolea ya kutosha kiasi kwamba matunda yanaweza yakapata bila shida yoyote. Lakini pia hii itakuwezesha wewe kutambua kwamba samadi uliyoweka bado inafanya kazi, lakini pia udongo wako bado ni mzuri, hauna uharibifu wowote. Lakini pia wakati kama unataka kujihakikishia zaidi, unaweza ukachimba na jembe ukawakuta wadudu fulani hivi ni weupe hata minyoo saa ingine. Kwa hiyo utaamini kabisa kwamba ardhi yangu iko salama, kwa sababu minyoo hawezi kukaa sehemu ambayo haina mbolea. Minyoo ya kwenye ardhi inakaa sehemu ambayo ina mbolea nzuri, na wenyewe wanaweza kula hiyo mbolea na hiyo ardhi. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, kwa leo nadhani inatosha. Tumeshare kidogo knowledge. Cha kwanza tumeona matunda yetu au mbegu zetu zimefikia wapi, miche yetu imefikia wapi. Miche yote mingi kwa asilimia kubwa, 90% imekuwa zaidi ya sentimita 15 ndani ya miezi miwili, kwa sababu ndio inaanza na pia ina matawi ya kutosha chini. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kupunguza matawi yale yasiyofaa ili uwezeshe matunda yako yaweze kukua kwa spidi kwenda juu na uweze kuendelea kutrain. Lakini cha pili pia tumeangalia kwamba ni namna gani unaweza kupunguza hayo matawi. Je, unahitaji matawi mawili, matatu au moja? Na nimesema kwamba ni vizuri zaidi ukaliacha moja, hasa mbegu zikiwa chini. Baadaye zikishakuwa juu ni rahisi kuiacha zaidi ya moja kwa sababu zinakuwa tayari zinajiweza. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu unataka ziende juu, basi ni vizuri au inashauriwa kuacha tawi moja ambalo linakwenda moja kwa moja juu. Kishafika juu kianza kurutreni unaweza ukayaacha zaidi. Lakini pia tumeangalia kwamba ukuaji ukoje. Kuna vitu vinaharibu kama hapa tumeona filifili aligusa kidogo, aliletea udhaifu lakini bado linakuwa. Lakini pia hili tumeona kwamba filifili mdudu aliletea udhaifu lakini bado linakuwa na huku bado linakuwa. Lakini pia kuna kitu ambacho nisahau kueleza pia, yakiwa yanakuwa kama hivi unatakiwa ya fix na kamba. Unayafix na kamba kwenye mlingoti wako kama ilivyofungwa hii. Kwa hiyo inakuwa inakwenda inafuata mlingoti, lakini kama hii utaona haifuati mlingoti kwa sababu haijafungwa. Kwa hiyo manake kwa kipindi hiki ni kipindi kizuri cha kuyanyosha ili yaweze kufuata mlingoti wako yaende moja kwa moja juu. Lakini kitu cha tatu kingine ambacho tumejifunza, tumeona kwamba ni namna gani pia unaweza ukatambua kwamba miche yako uliyopewa ilikuwa imekomaa. Matawi yatakayotoka yatakuwa na nguvu kama hivyo tulivyoeleza hapo awali, na yatakuwa na shape ambayo haieleweki. Ni baadaye sana utakuja kuona shape inayoeleweka, lakini mwanzoni utaona shape yake ni ngumu, lakini baadaye utakuja kuonekana shape nzuri zaidi. Lakini pia matawi hayo yanakuwa na nguvu zaidi na yanakuwa na afya, yanatoka vizuri sana na yanakuwa kwa haraka. Na ukizubaa kama hujayaondoa yale ambayo yako chini tofauti na yale unayoyataka, utajikuta yale yaliyotokeza yanakuwa na afya kuliko na yale ambayo ulikuwa unayatarajia ambayo yako juu, kwa sababu yenyewe yanajitokeza chini kabla ya hizo shootings za kwenda juu. Lakini pia tumekuja tumeona mbegu nyekundu na nyeupe zinaendeleaje. Tumeona maendeleo yake ni sawa, hazina utofauti. Japo nyeupe zimeonyesha ubora zaidi kwa sababu zenyewe hazitoi matawi chini mengi ukifananisha na hizi nyekundu ambazo zinatoa matawi mengi sana chini. Kwa hiyo huo ni utofauti mmoja wapo ambao tumeuona. Lakini pia hizi nyeupe ni za kijani sana, ukiziona matawi yake ni ya kijani, lakini hizi unaona zina reddish kwenye ncha ile inayokuwa ina reddish tofauti na white. Lakini white inatoa matawi makubwa yenye afya ukifananisha na hiyo red inatoa matawi yenye afya, lakini pia inazongwa yenyewe na wadudu, ingawa nyeupe haijazongwa na wadudu hata kidogo.
Lakini pia cha mwisho na cha nne tumeona udongo. Tumeangalia udongo kwamba ni namna gani mkulima unaweza ukakagua udongo au bustani yako au shamba lako au kitalu chako kama kiko nyumbani, ujue kama udongo uliopo unaendelea kufaa kuendelea kulisha matunda yako. Lakini pia cha mwisho kabisa tumeona kwamba kuna mbegu ambazo ukizipanda zikiwa dhaifu, unaona kama ni vidogo vyembamba, bado vitafanya vizuri endapo chini au ardhi ina chakula cha kutosha. Asanteni sana, sisi tunaitwa Kilimo cha Dragon Tanzania. Tunapatikana YouTube kwa jina la Kilimo cha Dragon Tanzania, tunapatikana Instagram kwa jina la Kilimo cha Dragon Tanzania, lakini pia unaweza ukatupigia moja kwa moja na kutupata kwenye WhatsApp kupitia namba 0713191213. Asanteni, niwatakie siku njema.